Thank God, leo katika TGT The Gospel Table tuko na dada yetu mpendwa kabisa Ritha Komba. Yeah. Na tuko naye hapa atatueleza vitu vingi sana kuhusiana na safari yake ya muziki, lakini vile vile na vitu vingi ambavyo amekuwa akivifanya. Mimi nilipomwona tuko mara ya kwanza nikakumbuka Stand Up Again, No More Fear.
Okay.
Ilikuwaje kwaje mpaka ukatuanzishia na Stand Up Again, No More Fear?
Okay, stand up again, no more fear inamaanisha kwamba simama tena, hakuna kuogopa.
Okay.
Hiyo imetokana na vitu vingi nyuma ya pazia. Umeona? Yako mambo mengi tunakutana nayo kama binadamu, eh?
Okay.
Kuna wakati unahisi kama kuogopa au unahisi kama ni mwisho, lakini ukithubutu tu kumuingiza Mungu ukasema kwamba ninamwamini Mungu, pale pale hofu huwa inakata.
Inakata.
Kwa hofu, kukatika kwa hofu ndio njia ya mtu kufikia malengo fulani na kushinda jaribu fulani. Yes.
Mambo mengi nyuma ya pazia.
Nyuma ya pazia ndo. Hakuna kitu kinaamka tukikawa.
Eti, eh?
Kina historia nyuma.
Yeah, of course.
Yes.
Hongera sana bwana, tuliona umefanya WOP if I'm not mistaken.
WOP, WOP.
WOP. Na hiyo ilikuwa inamaanisha nini hasa dada?
Yes. Wonders of His Presence.
Wonders of His Presence. Na nini hasa nyuma ya pazia, tukizungumza Wonders of His Presence, ilikuwaje kwaje labda?
Okay, before that mimi sikuwa na kitu kinaitwa presence of God, uwepo wa Mungu nilikuwa siuelewi katika maisha yangu, which means sikuwa kwenye Christian.
Okay. Yeah.
So watu walikuwa wananiambia kwenye uwepo wa Mungu kuna maajabu mengi, unapomkaribia Mungu maisha yako yanabadilika. Ukimkaribia Mungu, bado nikawa sielewi wanamaanisha nini. So nilipookoka na kuanza kumkaribia Mungu, ndipo nikaanza kuelewa.
Yeah.
Kwa kuna vitu vingi Mungu alivifanya. Cha kwanza alinipatia furaha, alinipa amani.
Yeah.
Yaani alinipa kitu ambacho sikuwahi kukipata kwenye maisha yangu ya nyuma kabla sijaokoka. Milango mingi ilifunguka, ugonjwa ulipona, yani vitu vingi. Kwa nikasema wow, kumbe kuna maajabu katika uwepo wa Mungu.
Yeah. Yeah. Oh, okay.
Kwa from there nikataka watu wa experience kwamba kuna maajabu katika uwepo wa Mungu.
Yeah. Uwepo wa Mungu.
Kwa watu wanatakiwa kumkaribia Mungu, wamjue Mungu, wawe karibu naye.
Mungu. Yeah.
The more wanavyomkaribia Mungu, ndivyo wanavyopata miujiza, ndipo wanapofunguliwa, ndipo wanapotendewa mambo ambayo hawajawahi kufanyiwa katika maisha yao.
Yeah. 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 Okay.
Yes.
Ulisema haukuwa katika Christian, ulikuwa uko wapi? Sio mbaya tukizungumza tuka
No, no. Mimi nilikuwa kwa upande wa mama mdogo, but huwa sipendi sana kuongea hilo, ila nilikuwa huko na Mungu akanipa neema.
Yeah. Yeah, of course. Yeah. Upande wa mama mdogo.
Mama mdogo, yes.
Yeah.
Lakini Mungu amenipa neema.
Yeah.
Nimekuja sasa kwa mfalme wa vita, mfalme wa wafalme, anayepigana vita badala yetu.
Sio mbaya, sio.
So I'm so excited kuwa huku zaidi.
Ete.
Kwa I don't want to talk more about kule kwa sababu mimi naye mfalme huku.
Kule, yeah, of course.
Acha tudili na mfalme Yesu.
Okay. Tuzungumzie live recording ambao umekwisha kuifanya.
Okay.
By the way, tumeona juzi, niliona ile highlight ya tukio namna lilivyokuwa, na this was the first time wewe unafanya live recording, kwa maana ya maajabu ama vitu vikubwa ambavyo Mungu anaweza akavifanya katikati ya uwepo wa kwake.
Okay. Yes, uwepo wake. Yes.
Yeah, tuzungumzie experience, yani don't you scared kwamba kuona kwamba sasa taa sijui stage sijui nini na vitu vingine kama hivyo?
Okay, unajua Mungu ameanza kunitendea maajabu mwenyewe kupitia ile theme ya WOP kwenye lile tukio. Ajabu ya kwanza nilikuwa kwenye playback.
Yeah.
Then Mungu akanishiftisha kutoka kwenye playback, nimeingia for the first time nafanya live recording bila kurudia. Hiyo ni ajabu kwenye maisha yangu.
Yeah.
Kwa nilihisi siku ile labda naweza nikarudia zaidi ya mara 5. Lakini nimepanda pale juu sijarudia wimbo hata huu mmoja, alafu ndo mara ya kwanza.
Hata mmoja. Yeah.
Kwa nikaona Wonders of His Presence imeleta matunda, imeleta matokeo, imeanza kunihudumia mimi mwenyewe kabla ya mtu mwingine.
Presence.
Kuogopa ile kushtuka kidogo kibinadamu ipo, lakini kwa kuwa sisi Wakristo tunalo tumaini, unamwangalia Mungu zaidi alafu unapata nguvu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kitu ambacho hujawahi kukifanya, ukija kukifanya, obviously kidogo kuna zile Waislamu wanasema mushkel.
Sasa.
Mushkel, yani unahisi kwamba itakuwa, itawezekana, baadaye unapata nguvu.
Yeah. Okay.
Yes, unaangalia ile nia ya ndani.
Ya ndani.
Nia yangu mimi haikuwepo kwenye kushindana. Nia yangu mimi haikuwepo kwenye kufanya kama wengine. Ilikuwa kutafuta ukuaji.
Okay.
Nilikuwa nataka hatua nyingine katika huduma yangu kwamba nimeshaimba playback sana na nimezunguka huko, kuna kitu nikaona nakikosa na kimiss.
No.
Ingenilemaza, isingenipa hatua ya kuweza kuimba live, kwa sababu naona kwamba it's easy, unaweka tu CD ama unaweka tu flash, mambo yanaenda.
Anaendelea.
Lakini nikaona kuna kitu kinapungua ndani ya playback. So nahitaji hatua nyingine. Nilikuwa na uwezo kusema kwamba nisubiri, lakini nikasema hata kuimba kwangu mimi niliitwa kitofauti. Sikuanza kujua ndipo nikafanya. Niliitwa wakati ambao sijui ndipo na nikafanya.
Jui.
Then Mungu akanifundisha, akanishauri, akanionyesha njia ya kuiendea, na jicho lake linaendelea kunitazama mpaka hivi sasa.
Okay.
Kwa hiyo nikasema Mungu ni mpango wa Mungu mimi kufanya vitu kwa hivyo. Kwa hiyo ilinilazimu kuchukua hatua ambayo kwangu mimi ilikuwa ni risk taking, na sikuogopa kwa sababu nilimwamini Mungu na kile ambacho alikiweka ndani yangu. Kwa hiyo nikasema now I need to do live recording.
Okay.
Japo kwenye matangazo yangu sikuweka live recording.
Yeah.
Niliweka tu kama ibada ili isionekane kama competition au kwamba ni kitu ambacho sasa kila mtu lazima akifanye, kwa sababu nia ya ndani mimi ni kukua. Kwa kukua kwangu nikifanya kitu ambacho nitatumia gharama, ina maana sitapoteza muda tena kwenye live, kwenye playback. Nitaweka muda hapo kuhakikisha ninaendelea kufanya live, live, live. Lakini hata nikiruhusiwa siku moja nimealikwa sehemu, haimaanishi kwamba sitahudumia watu kwa sababu hakuna live music.
Okay.
Tunaendana na mazingira, tunakuwa tayari katika wakati unaofaa na ule ambao haufai.
Yeah.
Kuna watu hawana hivi vyombo vya live.
Yeah.
Siwezi kuacha kumhudumia eti kwa sababu naimba live.
Yeah.
Mungu akinipa hiyo neema bado nitatumika kote kote, lakini kiu yangu kubwa niweze kuelewa huduma hasa katika upande wa live, na mimi nipate mafanikio ya kukua zaidi na zaidi.
Okay.
Yes.
Bwana, kwenye The Gospel Table leo tuko na Rita Komba. Yeah. Rita Komba, kuna mtu anakutazama sasa hivi.
Yeah.
Umesema umeshawahi kufanya mziki wa gospel kwa maana kama playback for so long period of time. Na tukawa tunatamani angalau kidogo tujue historical background ya kwako. Probably hata kama unakumbuka nyimbo ya kwanza kuingia studio na yeah, how was it safari yako ya kwanza kuimba?
Okay.
Yeah.
Kwanza Mfinanga, mimi sikuwa mwimbaji na sikuwa na ndoto kwamba siku moja nitalala, nitaamka, nitakuwa mwimbaji.
Yeah.
Tena mwimbaji tu, sio mwimbaji tu, mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Yeah.
Sikuwahi kufikiria. Siku moja nilikuwa kanisani, kanisa la KKKT mtaa wa Kisiwani Kigamboni.
Ah.
Hiyo siku Jumapili inayofuata ilikuwa ina tukio. Mwinjilisti ambaye anaitwa Leonard Shayo akaniambia hivi, Rita, Jumapili utaanzisha pambio. I was shocked. Mimi na pambio, kwa sababu alikuwa hajui historical background yangu na mimi sikuhitaji kumuelewesha hilo.
Okay. Yeah.
Kwangu ikanipa mtihani sana. Inakuwaje? Nitafanyaje? Nikawa namuuliza sasa mume wangu, mimi nafanyaje? Mapambio ndo nafanyaje?
Yeah.
Ingia kwenye YouTube, tafuta, utakutana na mapambio. Ukutana na mapambio utaelewa tu nini ufanye. Bado nikawa natafuta na struggle mapambio haya. Inakuwaje? Hamna lililokuwa linaingia. Nadhani yale mawazo usiku nikalala. Nikapata wimbo unasema atafanya njia Bwana aliahidi. Ikawa inaimba, nikaamka kurekodi saa 9 za usiku.
Na ilikuwa ni new melody, maana yake yani haijawahi kuwa mahali popote.
Ilikuwa ni melody, Haijawahi kuwa mahali popote. Atafanya njia Bwana aliahidi, mtegemee yeye, ni mwanzo na mwisho. Nikaamka nikarekodi maneno yangu kama yalivyo. Nikamwambia baba, nimepata haya maneno. Sasa waliniambia niimbe pambio, mimi sielewi. Naenda nayo hivi hivi. Kweli ikafika Jumapili, mwinjilisti akasema, ya Rita, njoo tuimbe pambio. Nikasema huyu baba anajua kweli mtu anayempatia kitu afanye, na sijawahi kufanya hata sijui. Nikaenda pale mbele, nikaanza kuimba, atafanya njia Bwana pasipo njia aliahidi, tegemee yeye ni mwanzo na mwisho. Jaribu lilo nalo ni la kitambo litakwisha, tegemee yeye ni mwanzo na mwisho. Nilikuwa na maneno hayo tu. Akatokea mpiga kinanda akaanza kubonyeza. The moment ameanza kuplace button, the moment nikaanza kupata flow ya maneno, I don't know yalitokea wapi. Nikajikuta watu wanapiga vigelegele. Nikasema, hawa watu wanafiki. Nimeimba nini mpaka wanapiga magoti, wanapiga makofi.
Yeah.
Wamenipatia na hela, wakaketini wakarimu sana.
Yeah, sana.
To give, they are very good.
Yeah. Kabisa.
Wananipa hela, wanani hug. Hapo ndani kuna ile baadaye ikaisha, nikakaa. Tumemaliza ibada akanifuata. Mama mmoja akaniambia, my dear, nilikuwa nalia.
Umeimba kitu kimepenya kwenye moyo, nilikuwa nasikia nasisimkwa hivi.
Yeah.
Kweli Mungu atafanya njia. Anaanza kunipa historia yake, mambo yaliyokuwa, kumbe Mungu anafanya njia.
Mm.
Jaribu nililokuwa nalo litaisha, umenifanya leo nimetoka na amani. Sijui maskini ya Mungu. Mwingine alisema umenihudumia, nilikuwa nasikia kulia, yani nilikuwa nasikia, nikasema huyu mtoto.
Mm.
From there wakaanza kunipa nafasi kwa wamama, mimi naimba twende kushoto kulia, kinanda kinapigwa hivi, mimi naenda hivi.
Ah.
Kinapigwa kulia, nikasema tunaenda wamama pale vigelegele, sikukuu za wamama napewa nafasi.
Gele. Eh, eh.
Kila siku vijana napewa nafasi.
Mkono nafasi. Mm.
Yule alikuwa ananipigia kinanda alikuwa ni producer, lakini alikuwa na vyombo.
Mm. Mm.
Kuna mtu alimwahidi kumnunulia vyombo.
Mm.
Akasema nitakusupport upate studio.
Yeah.
Kwa alivyoniona mimi naimba, nikawa nina kiu sasa, kama Mungu amenifungua sasa kwenye hilo eneo.
Yeah. Okay.
Akaanza kuniambia njoo kanisani, anatengeneza beat.
Yeah.
Jumapili naimba.
Yeah.
Tukabebana.
Yeah.
Akasema una nia gani? Sasa mimi kurekodi, nitarekodi. Akamuomba yule mdhamini wake, akamwekea hivyo vyombo.
Vyombo.
Kaka anaitwa Credo, ni Mkongo lakini yuko Mtanzania.
Mm. Mm. Yeah.
Wiki moja nilifanya nyimbo 7. Mimi ni mwanafunzi, alafu na yeye pia ni mwanafunzi.
Kwenye kurekodi.
Mimi nikipata idea sasa zikawa zinakuja tu naenda naye studio, hata kama ina dakika 8 tunaenda hivyo hivyo.
Kuja.
Yeye mwenyewe mwanafunzi, mimi mwanafunzi. Wiki moja nikapata nyimbo 8.
Mm.
Tumetoka hapo siku 3 nikamtafuta director wa kushoot kwa sababu
Mm.
nilikuwa namjua Debro Gabriel.
Ah, yeah.
Siku 3 kafanya nyimbo 8 za video. Sijakaa sawa, nimefanya uzinduzi, sijui hata kwenye industry kunaendaje.
Eh.
Nimetoka hapo kwanza nikawatafuta Chomoza, nikaanza sasa kupita kupekua kwenye mtandao.
Okay.
Chomoza nikutana na Jim akanipokea vile vile.
Mm.
Nimeenda najiamini, ndio mara ya kwanza naenda studio, nafanyiwa mahojiano, utafikiri mwimbaji ambao wa miaka. Tengeneza poster moja kali sana, sio ya underground.
Kali sana.
Yaani nimesahau tu, ningebeba hapa ningejua kuna hilo swali ningekuonyesha.
Getoje.
Cover yani matata, nimeenda studio ina quality ya juu sana.
Tata. Eh.
Nikamfuata Goodluck Goldsbet. Waimbaji kwani mnafanyaje? Akaniambia wewe fanya hivi, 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 fanya hivi. Aha, kumbe ndio hivyo eh.
Mm.
Nikajikuta huwezi amini, nikaanza kualikwa Iringa, wakajua ni mwimbaji mkubwa posta, kaa inatishia watu.
Mm.
Naenda Iringa, naenda Makambako, naenda Mbeya.
Yeah.
Kumbe mwimbaji wangemjua historia yake walikuwa wajui.
Kutoka Kigamboni Kisiwani.
Nikasema kweli huu ulikuwa ni mpango wa Mungu.
Yeah, exactly.
Kwa from there nikaanza kujifunza.
Mm.
Kumbe bado nina kiwango kidogo sana cha kuimba.
Mm. Mm.
Nahitaji ku grow up.
Yeah.
Pitia watu, na nilikuwa sio mtu wa kuchukia.
Yeah.
Nikimwendea mtu akinisaidia, it's okay, asiponisaidia siwezi kumlaumu.
Mm.
Kwa hiyo nikaanza kuuliza baadhi ya watu mnafanyaje, inakuwaje? Mwisho wa siku nikawa nachukua time mwenyewe.
Yeah.
Ingia YouTube, ingia wapi, nikasema nataka kupiga hatua nyingine sasa. Huku nilikuwa naimba imba tu, natafuta sama producer wazuri.
Yeah. Wazuri.
I don't care wanalipa 300,000 au wanalipa, lakini I need kupata producer mzuri.
Mm. Mm. Mm.
Nikawapata. Nikaja kumpata producer mwingine anaitwa King Sun, akanisaidia sana. Huyu ndo nilianza naye kwa awamu ya pili.
Yeah.
Akanifungulia mpaka studio pia kutoka Mbeya.
Yeah. Mm.
Nikaja baadaye nikampata Mjwauki akanifanyia wimbo anasimama, akanitengeneza.
Mm.
Madam hapo imba hivi. Sasa kuna vinyimbo hata sielewi. Ila nyimbo ni mimi mwenyewe nimeitengeneza.
Mm.
Nampa tu idea akaifanya vile vile.
Mm.
Wimbo unaitwa Nasimama Tena, alinifanyia Mjwauki.
Yeah, okay.
Hapa weka hii bridge.
Mm.
Wimbo ukatoka ukawa ni mzuri mno, nikasema da, bado sijakomaa sauti.
Nzuri sana.
Naendelea hivyo hivyo. Nikakutana na kina Gripa.
Mm.
Kuna wimbo nimefanya ule No More Fear.
No more fear.
Nilimpa idea ile sitashindwa, yeye akaja kuiboresha kuweka no more fear.
Yeah. Mm.
No more fear.
Mm.
Kuna muda nilikuwa naimba akaja akaniimbia kabisa pale, nenda karudie uimbe hivi afu rudi studio.
Mm.
Sikuwa naimba sauti haijakomaa, hiyo punch sio.
Eh, sio.
Akaniimbia kwenye simu, sikiliza hii, ukirudi hapa studio nataka uimbe hivi.
Mm.
Unaenda pale, oh, oh, no more fear, ninaita jina lake. Hapana, ongeza sauti.
Mm.
Akanisaidia pia na mimi ku desire ku grow up.
Kugrow up.
Nimefanya na Gripa nyimbo karibia 4.
Yeah.
Shida yangu tu pia ni kuwe.
Mm.
Ndio from there sasa baada ya hizo nyimbo nikasema I want step nyingine inikomaze zaidi.
Mm. Yeah.
Sijaridhika hapa nilipo, ndo nikaingia kwenye stage ya live.
Yeah, live, okay.
Yeah, kwa hiyo story yangu ilikuwa ni hiyo, sio kwamba ni mtu ambaye nilikuwa na dream.
Ilikuwa hivyo. Mm.
Hata nimekutana na watu hao wanaoimba, wao walianzia Sunday school, wengine kwenye wakaimba kwenye praise and worship team, kwaya za vijana, lakini mimi haikuwa hivyo.
Mm. Sunday school, of course. Kwaya za vijana. Yeah. Yeah.
Ndio historia yangu ilianzia hapo kanisani. Ni mtumishi alitumiwa na Mungu kuibua kilicho ndani yangu pasipo Leonard Shayo, pasipo mimi kujua.
Kanisani. Mwinjilisti Leonard Shayo, okay.
Si umenielewa?
Yeah.
Kwa tokea pale sikuchukulia kitu kidogo. Nikasema nimesomea vitu fulani sijaweza kuviaccomplish na nilitumia pesa nyingi. Kwa nini hiki cha Mungu toka nimepewa nikisema nafanya chochote vitu vinaenda, na maana mimi huku Mungu amenikusudia. Kama sio huko atanionyesha sehemu nyingine.
Yeah. Kabisa.
Kwa hiyo nikaanza kuweka effort za mimi kugrow, kujifunza na kujifunza mpaka leo nimefika kufanya kitu cha live recording.
Yeah.
Haikuwa kitu cha kawaida.
Okay.
Kwa ni neema ya Mungu ya kutaka tu kupiga hatua kwenda mbele zaidi, ila sio kuwa kama watu fulani.
Kwenda mbele zaidi.
Sitamani kuwa bora zaidi ya labda let's say ya Rehema Simfukwe.
Yeah.
Nataka kuwa bora zaidi ya jana. Kwa that is my dream.
I like
Ninachokifanya kisibaki vile kwa kawaida.
yeah.
Haijalishi kuna ugumu kiasi gani. Kwa tukiwa na Mungu tunafanya. Kwa hata juzi nimeangalia sauti yangu sio kama ile ukisikiza nyimbo za nyuma, ukikaa tu wewe ingia tuandika Mungu wa ajabu au ile uniongoze navuta begi, utaelewa kitu baba.
Niongoze. Yeah.
Utasema kweli God is working, Mungu anafanya vitu.
I say,
Yaani nikijiangalia mwenyewe nasema Mungu asante.
wow.
Sio kwamba nimefika, bado nina kiu kubwa.
Mungu.
Na sitaki kusema kwamba live recording ndio mwisho.
Yeah.
Nitakuja kuifanya, nina kiu.
Yeah.
Hiyo nilichofanya jana kisije karudia tena mwakani au mwaka ujao, kiwe zaidi ya jana. Kwa hiyo ndo kama tuna ni watoto wa falme, kama tuna Mungu, kwa nini tufanye vitu ambavyo ni local?
Kabisa kabisa. That's the
Na it's not about money, it's about faith. When you have faith, Mungu anakamilisha vitu ambavyo hata hukuvitegemea katika maisha yako. Kwa mimi I have faith, japokuwa nafanya bidii ya kutafuta hela, lakini na imani ninayo, kwa sababu hela bila hiyo imani haiwezi kafanya chochote.
Kabisa. Yeah, exactly. Hela na imani vinaenda
Wangapi wana hela na still wamezihold, wanaogopa kufanya vitu vikubwa.
vikubwa kabisa.
Kwa faith inatufanya tuwe imara katika kufanya vitu.
Tu imara zaidi. Yeah.
Yes.
Being mama mtumishi.
My life is a testimony. Being mama mtumishi.
Kuwa mama mtumishi ni kitu ambacho ulikutana na baba akiwa tayari ni yuko na church, alafu ukaunga hapo tena, ama ni kitu ambacho mlikutana kila mtu akiwa na mambo yake, then Mungu alikichipusha hapo katikati?
Well said. Kwanza nirudi tu nyuma katika kitu ambacho nilikuwa nakiignore kwenye maisha yangu. Being mama mtumishi. Kuwa mama mchungaji. I never dream na sikutamani. Lakini pia niliolewa na mtu ambaye hakuwa baba mtumishi. You know that? Na mimi nikahisi tumemaliza.
Yeah. Maliza kazi.
Nikafurahia jamani, nilikuwa na ndoto za kuolewa na mtu ambaye sio anatumika madhabahuni. Yes. Njia za Mungu hazichunguziki. Aonavyo Mungu sio kama sisi.
Yeah.
Mungu anaona yaliyo sirini ambayo sisi hatuwezi kuyaona. Kwa hiyo nilifurahi sana kwamba sina mtumishi, nina mume tu ambaye ni wa kawaida.
Yeah.
Baadaye mimi nilivyoingia huku nikawa naambiwa sana habari za maisha ya walokole. Kwa hiyo nikawa nataka kuingia kama hofu. Wanasema walokole waone hivyo hivyo, wanaume wanahangaika hivyo. Yaani unaweza ukateswa huko ndani vitu vikafanyika vya ajabu. Kwa kuna mama mmoja akaniambia strong kitu kitakachokusaidia ni maombi.
Maombi.
So nilikuwa kama kichaa wa maombi.
No maombi.
I used to pray, kuchukua simu yake nikisikia Mwakasege yuko huku. Mwakasege alinifungua sana kwa sababu mimi nilikuwa ni mwanamke ambaye sitaki kuolewa. Ni baada ya kuona ndugu zangu na watu niliokuwa nao wamenizunguka, nikasema mimi sitaki kuolewa. Aje mshikaji wa Kiarabu nizae naye tu maisha yaende.
Yeah, of course. Wote mtoto shombe shombe baby.
Shombe shombe nini maisha ya nini yaendelee.
Yeah.
Nilivyoenda kwa Mwakasege akasema kuna watu wamejinenea maneno mabaya sana. Leo tunatengua. Mwakasege alianza kuomba kipindi kile tunaomba pale Jangwani.
Jangwani.
Aliomba, nilitapika, nilitapika, nikaona kama atakapika damu. Nikaanza kutengua zile kauli, nikamwambia Mungu nisamee, nimekiri nataka kupata mtoto kabla ya ndoa, alafu tena kwa mtu ambaye sio hata wa imani yangu. Mungu nisamee sana. Baadaye nikapata wepesi, nikabadilisha kauli, tuombe sasa kwa habari ya waume. Ndio nikaanza kuomba kwa ajili ya mume mwema. Ndio safari yangu ikawa imeendelea.
How was it? Ulipatapata vipi hapo nani baba mtumishi?
Sasa baba mtumishi, mimi nilikuwa na mdogo wangu tuseme, lakini kama rafiki hivi.
Yeah.
Alikuwa anakaa karibu naye. Na mimi nilikuwa nakaa karibu naye lakini nilikuwa sijui, wakati huo ndo na hustle post anafanya kazi.
Yeah. Okay.
Yule mdogo wangu akasema hivi, kuna kakaangu naenda kumsalimia, unajua anakaa karibu na kwenu. Nikasema sawa.
Siku nimeenda, ameenda kumsalimia na mimi nikawa nimeenda kwake, baba mtumishi akapiga simu.
Mm.
Uko wapi? Anasema namsindikiza dadangu anakaa huko karibu na wewe.
Mm.
Sasa kumbe mshikaji alishaniona kwenye pantoni, ila hajawahi kupata yale mawasiliano. Si umenielewa eh?
Eh.
Mimi nikiwaga na mambo ya kazi nakuwa busy sana, yani si concentrate na watu.
Mm. Yeah.
Siku hiyo akasema nataka nimuone dada yako, akajua ni mama fulani big.
Yeah. Mama fulani hivi, yeah.
Sasa mshikaji kuja kukutana na mimi anamuonyesha ndio yule yule mtu alimuona kwenye pantoni, lakini akashindwa kupata mawasiliano.
Eh. Pantoni. Yeah. Yeah, ndio.
Mimi asiniambie na mimi sina habari naye, nikajua vijana waongo tu hawa.
Yeah, of course. Yeah.
Siku concentrate kabisa.
Mm.
Mara akija naye maziwa nini, vitikiti, vizawadi.
Eh.
Ni nini hicho? Sina habari, najua tu kwamba amemleta yule ni vitu vya kawaida.
Yeah. Yeah.
Na alikuwa akija nakuja naye.
Mm.
Kwa maisha yakaendelea, anakuja mpaka ananiambia nataka kupeleka barua. Kwangu mimi nikaona hawa vijana hao.
Mm. Mm. Kweli.
Nikamtuliza, tulia. I'm not ready now.
Mm. Yeah.
Mwaka wa kwanza ukapita, baadaye naona mtu anania, nikamwambia utapeleka mahali tarehe fulani siku fulani.
Mm. Mm. Mm.
Kweli akatii.
Mm.
Ndoa subiri, utanioa mwaka fulani tarehe fulani.
Mm.
Umeelewa?
Eh, eh, eh.
Umeelewa? Lakini baadaye nikajua kwamba ni yeye, lakini sio yule mtu ambaye nilikuwa nasema, yani kuna ile namna wavulana mkitu approach, ukiona tu message unaenda na miguu juu.
Mm. Yeah, of course. Yeah. Eh, yeah.
Mbona hana romantic message huyu mshikaji?
Eh, yeah, of course. Yeah.
Mbona hayuko romantic?
Yeah.
Yani yupo tu.
Yupo yupo tu.
Nikahisi kwamba sio mwanaume.
Yeah, exactly.
Yani nikaona kwamba kuna vitu vimepungua kwake.
Yeah, yeah.
Kumbe jamani, nilivyoolewa hizo baby, sijui hani, nikaanza kuziona, lakini mwanzoni message nzuri hakuna.
Mm. Eh, yani hazikuwepo.
Mambo naendeleaje, poa. Ukipigiwa simu hamna ile umevaa nguo gani?
Eh, hamna.
Vipi, unafanya nini, umekula?
Eh, eh, hakuna.
Mbona hizo message hamna?
Mm.
Kumbe wakati fulani Mungu akikupa mtu, sio lazima awe kama yule wa picha yako.
Mm. Mm.
Anakupa yule ambaye anakustahili, sio unayemtaka.
Yeah. Yeah.
Umeelewa?
Mm.
Kwa ndio ikawa hivyo, tumeenda tumefunga ndoa, tumeanza maisha.
Yeah. Mm. Hapo hamna utumishi yani hapo.
Hamna utumishi wowote, na mimi ndio nilikuwa muombaji.
Mm.
Yeye sasa tukikaa kwenye movie zetu series mpaka saa 8 tunalala.
Mm. Yeah. Yeah. Mm.
Saa 8, ila nilivyoanza hayo maombi sasa.
Mm.
Kuna siku aliamka usiku wa manane ananena kwa lugha. Mimi naambia unaongea nini wewe?
Mm.
Hebu nyamaza, si unajua nimetoka kule sielewi.
Yeah, of course, yeah, uelewi, yeah.
Wewe unaongea vitu gani? Mimi sasa naanza kumstopisha wakati nilikuwa naomba yule ampende Mungu.
Ah, yeah.
Unaelewa?
Ah, ah, ah.
Wampende Mungu. Anaomba, anaomba mpaka naanza kuogopa.
Yeah.
Nikaanza kuogopa. From there naanza sasa kuonyeshwa vitu vya kimungu. Alikuwa sio mtoaji, anaanza kutoa sadaka.
Yeah.
Sio mtu wa yani ile alikuwa kivyake vyake tu, mambo ya Mungu anayakimbilia, mavuno keketia akisikia tunaenda, akisikia vitu hivi yani akaanza kupewa vitu, akaanza kumpa madhabahu, akaanza kuweka wakampa kiongozi wa vijana KKT dayosisi ya nini sijui, mpaka Bagamoyo kwa anaenda yupo, wakampa katibu wa ujenzi.
Yeah. Mm. Tunaenda. Mm. Mm. Mm.
Yani wakaanza kumwamini, wakamwamini. Akitangaza KKT kuna maombi Jumatano, watu wanakuja hivi.
Mm. Mm.
Sasa niache tu, yani ni Mungu kwa kweli, yani siwezi kuenda deeper sana, ila ulikuwa ni mpango wa Mungu.
Yeah, of course. Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa alipopewa maono ya kutumia pesa yake kujenga ministry, pale ndo nilipoanza sasa na mimi kutaka kumvunja kidogo.
Mpango wa Mungu. Mm. Mm.
Huyu baba anaelekea wapi?
Mm. Mm.
Anataka kuwa mtumishi?
Mm.
Inakuwaje mimi msichana kama mimi niitwe mama mchungaji?
Mama mchungaji.
Anataka kunipoteza focus ya kula bata.
Mm.
Inakuwaje?
Mm.
Nikaanza kuchukia, kuchukia.
Mm.
Sikuwaga na amani.
Okay.
Mpaka the moment niliposema I want to support you, ndipo nilipopata amani na kuanza sasa kuatamia maono yake.
Yeah. Yeah.
Nilikuwa nachukia sana kwa mama mchungaji.
Mm.
Ila baadaye nikasema ndipo kusudi la Mungu, sikuwa mwimbaji. Kwa nini amenifanya niwe mwimbaji?
Mm.
Mume wangu hakuwa mchungaji.
Mm.
Kwa nini amempa? Na historia nyuma, kumbe alikuwa ni akiwa mtoto mdogo anatoka na Biblia hapo nje, anasimama kwenye mchanga anahubiria watu wazima.
Mm. Mm.
Mezani kwao alikuwa anasimama, mama mkwe kabla hajafariki alinipa ushuhuda, mama mkwe mdogo.
Mm. Mm. Ah.
Ila mamake mzazi na babake walifariki, mimi sijawaona.
Okay.
Nasema kumbe kitu cha kimungu kilikuwa ndani, kulikuwa hakuna mtu wa kupushi kitoke nje.
Tangia utoto wake. Okay.
Kwa nikaanza kugundua kumbe haya mafunuo hayajaanza leo.
Yeah, mom. Mm.
Na nikasema huyu sio mpigaji.
Yeah.
Angekuwa mpigaji asingetoa hela mfukoni kujenga ministry, which means katoa hela yake kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
Mfukoni kwake. Mm. Mm.
Ndio baadaye nikasema lazima ni appreciate.
Yeah.
Sasa kama angeenda huko mtaani maisha yangekuwaje?
Ngendaje.
Kwa nikamuomba Mungu toba, msamaha, nikashuka. Nikasema mimi ni mwanamke ambaye nataka kubomoa maono ya mume wangu. Kwa kuanzia leo Mungu ninatubu, naanza kusimama naye.
Mm. Yeah.
Ndio nikaanza kumsupport.
Kiukweli kwangu haikuwa kitu chepesi, kilikuwa ni kizito.
Mm.
Nilikuwa naona yani hivi wakisema wachungaji wamekuwa wengi, watu ni wapigaji, kwa kwangu ikawa inaniathiri.
Yeah.
Ilikuwa inaniathiri, kila mtu anafungua kanisa, kila mtu ana kanisa, kila mtu ana nini.
Mm. Mm.
Nikaona kama tunaingia kwenye cheni ambayo sio nzuri.
Sio sawa. Mm.
Lakini baadaye saizi amekuwa mwalimu wangu namba moja.
Yeah.
Ni baba asiyejua kisasi, asiyejua kununa, mwenye ukaribu na watu, kuwatia moyo watu.
Mm. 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 Yeah.
Mafundisho yake yamekuwa ya tofauti kiasi kwamba yameniinspire.
Mm.
Nikasema nilikuwa nataka nini mimi?
Yeah. Yeah.
Kwa nimetulia kiukweli saizi kumsupport mume wangu.
Kaenda hivyo. Na mama mchungaji uko ukubali kabisa.
Nikaukubali, na kumbe hicho kitu pia nilikuwa nacho. Mimi nilikuwa nalea mabinti tokea zamani sana.
Uko nacho. Ah.
Naweza nikawa nipo ghetto hapa nimezungukwa na mabinti kibao.
Mm. Mm. Unawapa shule.
Na hapa shule na hawawezi kufanya vitu, lazima wanione mimi.
Mm.
Kumbe Mungu alikuwa ananilea pia nije kuwa mama huku mbele.
Mm. Mm. Mm.
Alikuwa ananifundisha vitu vingi sana.
Mm. Yeah.
Yes.
Nafikiri unayefuatilia programu hii umeendelea kubarikiwa sana na dada yetu hapa Ritha Komba.
Yeah.
By the way, amekuwa baraka sana kama vile ambavyo shuhuda kwake umeweza kuisikia.
Mm.
Kuna namna ambavyo nafikiri na ninaamini kabisa umeuishwa nafsi ya kwako, roho ya kwako pamoja na mwili wa kwako.
Mm.
Tuna uhaba wa waimbaji wa nyimbo za Injili wanawake ama wadada.
Mm. Mm.
Tuna uhaba. Yaani mnaweza mkasimama hapo, yani naweza nikatumia labda dakika 10 kuwataja wote na mkaisha.
Mm. Mm.
Tukizungumzia hasa kwa wale ambao kwa namna moja au nyingine mmepata neema, mmefahamika, mmejulikana na tunaweza tukawataja kwa majina.
Mm. Mm. Mm.
Unafikiri shida iko wapi hasa? Ni kwamba wanawake hawapewi nafasi au nini hasa kifanyike ili tuwe na leo hii waimbaji wanaume wako wengi sana?
Mm. Mm.
Mm.
Mimi niseme kila kitu kinaanzia na utayari wa mtu.
Mm.
Unanielewa?
Mm.
Tunatakiwa kuwa tayari. Na wengine tuna vitu lakini hatujui tunavifanyia nini.
Yeah.
Na matokeo yake ndio yanakuwa vinakuwa idle.
Mm.
Mwisho wa siku wanaonekana wale ambao wako tayari kufanya kazi ya Mungu kwa bidii.
Mm. Mm. Mm.
Sasa wengi wana vitu lakini hawana bidii ya kuvionyesha vile walivyokuwa navyo.
No.
Si umenielewa?
Mm.
Kuna wamekaa wanaamini kwamba wakiwa na management, mimi sina management yoyote.
Mm. Mm.
Lakini toka nimeingia huku sio kwamba vitu ni vyepesi, ila kwa sababu nimetaka kitu Mungu alichonipa kisikae chini, kitoke, ndio maana na fight, napambana ili kile kitu changu Mungu alichonipa kiende, kwa sababu sio kwa ajili yangu, ni kwa ajili ya watu wengine.
Mm. Yeah. Yeah. Kiende. Mm. Yeah.
Sasa wengi ni wavivu, wengi tunataka tufanyiwe.
Mm. Mm.
Kwa Mfinanga uje unichukue mimi Ritha, umenipeleka studio, umenifanyia video, umenifanyia promo, ndo tunahisi hivyo.
Yeah.
Kumbe mitandao ya jamii saizi hata ulipii.
Yeah, of course.
Ni wewe kuingia ukajipush.
Mm.
Mimi nimeanza juzi juzi, ingia kwenye Instagram yangu unaiona, si ndio?
Yeah. Yeah, of course.
Lakini I'm pushing myself kuona kwamba kile alichoomba Mungu kinaenda.
Yeah. Kinaenda
Kinaendaje bila kupelekwa? Sio kupelekwa na watu tu, wewe unakuwa wa kwanza kusababisha kitu chako kiende kwa nani?
na mwenyewe. Mm. Mm. Mm.
Sasa mimi nimepata complaint hizo nyingi kwa wadada.
Mm.
Wanakuja inbox, madam, natamani kukua hivi na hivi.
Mm.
Ukimuuliza maswali unaona kabisa ni uzembe huko kwake.
Utayari.
Nikamwambia unatakiwa uanze na kanisani kwako kuhudumia watu.
Yeah.
Kuna nyumbani kwenu hudumia watu, kuna mtaani kwenu hudumia watu.
Mm. Kweli.
Toka, tembea, tumia nauli yako, nenda.
Mm.
Mimi nilitoka nienda Clouds, nilikuwa najua.
Hapana.
Lakini niliulizia, nilienda kwa mtu alinipeleka.
No one.
Nilifuatilia kwa sababu nilitaka kile cha kimungu kiende kwa watu.
Mm.
Sasa watu tumekaa, mtu anataka tu management. Hajui hata gharama ya management.
Mm.
Kwanza ukitaka management kuna vitu vingi utavijua na baadaye vitakuletea shida.
Ah. Kabisa.
Lakini ukijua mambo mengi saizi hata ukipata mtu hata kusumbua huko mbele hata kukuacha njiani.
Mm. Kabisa.
Kwa mimi nilisema sitamani kuingia kwenye management kabla sijajua ninakoendea ni wapi.
Mm.
Sijajua nataka nini kwenye maisha yangu hasa ya hiyo huduma.
Mm. Mm.
Kwa nilitulia ili nijifunze zaidi.
Mm.
Tusitake tu kujulikana mapema alafu hatujui huku nyuma tunaacha vitu gani.
Yeah.
Kwa tuna learn process, hatutaki mchakato.
Mm. Mm.
Ndio maana unakuta wakaka wengi wamejilipua.
Mm. Yeah, of course, wamejilipua.
Wewe ni mtangazaji unakuja tu utajichekesha kwako ili nipate vitu rahisi.
Yeah. Of course, yeah.
Sasa ukuta mtangazaji kama wewe unayejielewa, wengine wajielewi, wanawatumia, wanawaacha.
Mm. Mm. Of course. Mm. Unawaacha, yeah, of course.
Afu mwisho wa siku wanakuwa down zaidi na mafuta yanapungua, uwepo wa Mungu hamna, yani unakuta umeelewa.
Down zaidi. Anapungua. Mm. Mm.
Sasa tunapenda vitu rahisi. Na watu wanafikiri kwamba mimi wakiniona wanahisi nina hela sana.
Rahisi.
Sina hela mimi, nina jitihada, nina juhudi.
Yeah, nafikiri na, yani. Na ni mentality ambazo hata mwenyewe nimezisikia.
Si yani ni kitu ambacho wanahisi kwamba yule anafanya vile ana hela.
Mm.
Kumbe mimi hii live nimekwambia nianza sio mwaka jana, mwaka juzi. Ila mwaka jana ndo nilianza kuwekeza kidogo kidogo kwamba I want something good.
Mwaka juzi.
Lakini pia sikuenda tu kichwa kichwa. Kuna watu wamefanya live recording.
Mm.
Sio tu kuimba, kupiga.
Mm.
Naenda kwa hao watu, jamani mnafanyaje?
Mm.
Nisaidieni, yani nashuka Kwamba mimi I know nothing.
Mm.
You people should help me.
Mm.
Madam tuende huku, madam tupite huku. Na nilikuwa very humble kusikiliza wananiambia nini.
Yeah. Nini?
Wananishauri madam hapa, hii stage ya kwako. Nilikuwa na stage mimi nzuri, lakini kwa jicho lao haikuwa nzuri kulingana na vitu wanavyoviona.
Mm. Mm. Unavyoviona.
Wakafumua fumua, tukapata kitu very unique, kwa sababu nilishuka kutaka kujua kutoka kwao.
Kizuri. Very classic. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Sikuenda mimi tu kwamba mtu aone, ah, Rita ndo kafanya mwenyewe, itasaidia nini?
Mm. Yeah.
Umeona? Kwa sisi hapa tuna changamoto, tunafikiri ni hela tu ndio inakamilisha mambo.
Mm.
No, no, no.
Mm.
Utayari wa mtu ndio unaokamilisha mambo.
Tayari mtu okay.
Kwamba uko tayari from within, tuone kile kinachotoka ndani kidhihirike nje.
Mm. Yeah.
Una utayari kiasi gani?
Mm.
Kwa una mentality kwamba Rita ana hela. Hela haifanyi kazi.
Wimbi kubwa la uwepo wa live recording leo hii, wewe inakupa picha gani? Au yani ukiamka asubuhi, fulani ameweka live recording, huyu kaweka live recording, huyu kaweka live recording, wimbi la kuwa na watu wengi wanaotamani kufanya live recording, wewe kwenye akili ya kwako kitu gani kinakuja?
Yaani kitu kinachonijia mimi, kila mtu anataka aone na yeye amefanya.
Mm. Mm.
Lakini wengi hatujui tunakifanya kwa namna gani.
Okay.
Sasa tusifanye tu, mi obvious ndio maana nasema sitaki kujiweka kama wao, kwa sababu hata huduma yangu ilivyoanza haikuanza kama wao.
Mm. Yeah.
Alafu hata bado ni mchanga sana, ndio maana sikuogopa, ningesema sasa mimi na uchanga wangu itakuwaje?
Yeah. Mm.
Kwa sababu nilikiamini Mungu alichonipatia na siendi kwenye mashindano, nilifanya kwa sababu ya kukua.
Yeah.
Kwa sababu ukisema mimi nijilinganishe na Jessica au si na Bella Kombo, jamani akina Joel, kiukweli haiwezi kuingia hata kidogo.
Yeah. Yeah. Eh, yeah. Yeah. Kabisa.
Kwa ile nilifanya mimi ili nikue kwenye huduma yangu.
Yeah.
Sasa mtu behind anachokifanya ana target nini?
Mm.
Ile target ndo ambayo inatuangushaga wengi.
Of course.
Lakini mimi target yangu Mungu aliona nataka kukua, na alichonifanyia Mungu amefanya zaidi ya matarajio yangu kabisa.
Mm. Mm. Matarajio ya kwako. Yeah.
Nikiangalia ile stage, muonekano, nikijiweka mimi pale, nasema kweli Mungu ilikuwa ya kwako.
Mm. Yeah.
Na nimwambia Mungu kama si ya kwako ivurugike kwa namna yoyote ile.
Yeah. Mm. Mm.
Nikamwambia Mungu, I want this to happen not because watu waone nimefanya.
Mm.
Watu waone kuna Mungu kupitia mimi kwa ule unyonge wangu.
Okay.
So I wanted you, watu seme kwamba inawezekana Mungu kutumia vinyonge.
Mm.
Sio lazima wenye mavoko makali sana.
Mm. Kali sana.
Sio wale waliojulikana sana ndio wanaweza wakafanya kitu.
Mm. Okay.
Hata sisi tunaweza tukafanya kwa jina la Yesu aliye hai.
Mm. Yeah.
Kwa Mungu anamtumia mnyonge. Nitaka kumwaminisha yule mtu ambaye anasema siwezi.
Mm.
Nitaka kumtia moyo, na nimepata message nyingi sana.
Mm. Mm.
Dada Rita, sikati tamaa.
Yeah.
Wewe nilikuona mwaka jana ndo wewe umefanya hiki kitu.
Wiki. Yeah.
Kweli Mungu ana watu.
Mm.
Na nilishare kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah.
Na nilichokuwa nakitaka Mungu akanidhihirishia kweupe.
Yeah. Kabisa. Yeah.
Kwa hiyo aim yangu niliyokuwa nimeitaka, Mungu ameionyesha na watu wamekiri kwamba wanainuka watafanya.
Mm. Mm. Atafanya tena.
Yes, that my motive.
Yeah.
Kwa hiyo imetimia hiyo motive. So watu waone kwamba nimefanya kitu gani.
Mm.
No, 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 no.
Yeah.
I'm not competing with anybody kwa sababu bado siko kwenye level zao.
Yeah, okay. Yes, of course.
Niko kwenye level ya utofauti mno.
Sana.
Nilivyoanza mimi huduma yangu na walivyoanza ni vitu viwili tofauti kabisa.
Vitu tofauti. Yeah. Niko na Rita Komba tukizungumza miongoni mwa watu ambao waga wanawaigi kwenye matukio na kukaa siti za mbele kabisa. Tunamzungumzia Rita Komba. Yaani ni miongoni mwa watu ambao wanawahi na wanakaa mbele kabisa pale. Na yuko radhi afike saa 8 tukio likaanza saa 1, kwake ni kitu cha kawaida tu.
Yeah, nisipitwe.
Yeah.
Yeah.
Let's speak a little bit kuhusiana na wanadada hawa ambao kwa namna moja au nyingine tuseme uliwakuta na umekiri hapa kwamba probably they pave a way kwenye eneo la wanawake.
Yeah.
Tuzungumze kidogo kuhusiana na Bella Kombo. Unaweza ukazungumzaje kuhusiana, ukisikia Bella Kombo unamzungumziaje Bella Kombo?
Bella Kombo mimi from first time nilianza kumfuatilia sana alivyokuwa akitoaga testimony zake na alivyosema alikuwa kwenye, alishift kutoka kwenye Bongo Flava then akaja huku na kuna kitu fulani alikuwa anakifanya cha wanawake.
Yeah. Mm. Yeah, yeah.
Kwa nilianza kumfuatilia from there.
Mm. Yeah.
Na nilivyomfuatilia nikaja kugundua ni she's a very powerful woman of God.
Mm.
Mtu ambaye ana anointing hasa especially kwenye worshiping song.
Yeah. Mm.
Kwa nikawa napenda the way anaimba nyimbo zake, the way anaabudisha, ile ikawa inanigusa.
Mm. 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 Mm.
Nikamwambia Mungu napenda anavyoimba, nijifunze, lakini sitaki kuwa kama yeye kwa sababu ana mafuta yake na mimi nina kitu changu.
Yeah. Ya kwake.
Kwa hiyo nilikuwa najifunza kwenye nyimbo zake zile, nikawa nafuatilia.
Mm. Mm.
Kuna vitu anavifanyaga si siendi na hivyo ambavyo nafanya kilicho ndani ya uwezo wangu, sio umeelewa eh?
Yeah. Of course. Yeah.
Kwa nikawa Fuatilia hivyo kwenye nyumba nyingi.
Mm.
Vitu vingine I don't want to talk about them.
Okay.
Na napenda sana kuzungumza mazuri ya mtu ambayo mimi nimeyaona kuliko ni yale mabaya.
Of course, yeah, of course. Of course.
Sisi sote tuna mapungufu yetu yako behind the scene, watu hawajayaona.
Mabaya ya kwetu. Yeah, of course. Kweli.
Wengi tunaongeaga kwa sababu tunaona vile vinavyoonekana, ndio maana tunaviongelea sana, lakini usichokiona huwezi kujua.
Yeah. Mm, mm, mm,
Mungu akifungua mioyo yetu hapa, wengi tungekuwa tunatisha, ila kwa neema yake ametustiri.
mm. Ah, of course. Mm. Kabisa.
Kwa mazuri anajua kuvaa pia.
Mm. Yeah.
Yuko kwenye fashion, anajua kuvaa.
Fashion.
I like the way anavaa, ana swaga zake fulani hivi ziko amazing.
Amazing.
Nakumbuka enzi hizo wakati natupia nilikuwa napenda type of swaga anazozivaa.
Anazonazo.
Sasa sijui ni mambo mengi kidogo unakuwa kama vitu fulani hivi unapunguza.
Umama mchungaji na wenyewe. Of course, nafikiri mama mchungaji sometimes unakuchagulia hata vitu vya kuvaa.
Yes. Unajua nini? Kama unalea watoto, let them learn from you.
Mm, mm,
Usifanye tu kwa sababu the world inaenda hivyo.
mm.
Tusifuatishe ya dunia, hayatupeleki popote.
Yeah, of course.
Kwa mimi naposema namlea mtoto wa kike, akiniona mimi niko tofauti atafuata kile, ila akiona mazuri yangu na yeye ataadapt kutoka kwangu mimi.
Mm, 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 mm.
Kwa mimi natamani niwe darasa ambalo watu wanajifunza kwalo.
Kutoka kwako. Na. Mm, okay.
Wakitoka kusema mama mchungaji, wanaona nini, wanapokea nini.
Na. Mm,
Kwa sio kazi yangu kufuatisha mambo ya dunia, hayajawahi kunisaidia chochote hata nilivyokuwa nayafanya.
mm. Rehema Simfukwe unamzungumziaje?
Yani this woman of God, my young sister, I call her my young sister.
Yeah, yeah,
Rehema alikuwa anaona mimi mwimbaji mkubwa sana, nimetangulia sana, lakini alipokuja kusikia historia yangu akasema, "Oh, real?"
yeah, yeah, yeah. Mm,
Nikamwambia ndio hivyo, nani yuko very humble.
mm,
Hana mambo mengi.
yeah.
Yani hata akiwa na worship, yani unaona kitu kinatoka from within kinakuja hapa ambacho kinakuambukiza na wewe.
Mm. Within. Yeah.
Kwa nilimpenda from the day hata hajawa kama alivyokuwa hivi.
Yeah.
Na nilianza kushare kazi zake bado hata watu hawajaanza kumuelewa. Na toka ile siku nimeanza kushare, akachukua namba yangu, akaja nifuata inbox, asante.
Mm, mm, yeah. Mm,
Nilikuwa namuongelea katika mazingira sio kwamba namjua, ila nilichokuwa nakisikia kutoka ndani kwake yeye kilikuwa ni kitu cha tofauti.
yeah. Mm, mm, mm.
Akinishirikisha vitu vyake, nadhani umeshaniona mara kadhaa na naenda kwenye mambo yake hivyo.
Ah, of course, nimekuona. Yeah, kabisa. Mm,
Na mimi siku moja nikamwambia Mungu, siku nikija kufanya live recording, sina habari ni lini.
mm,
Nikija kufanya live recording, nitamtafuta Rehema.
yeah,
Naambia Mungu sijui ni lini kwa namna gani, ila itakuwa.
yeah.
Hata wakaniambia sijui nifanye nini, I will do it.
I'll do it.
Sasa Mungu alivyonishangaza kwa imani yangu, yule dada hajanichaji hata shilingi 10.
Yeah. Mm,
Coordinator wake anasema tunatoa sadaka, yani he was very willing.
mm, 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 mm.
Sijatoa hela ya nguo wala hela ya nauli wala hela ya kumlipa, kitu ambacho kilinifanya nimwamini Mungu, niongeze imani ya kumwamini Mungu.
Mungu, kwa Mungu. Yeah.
Kwa napenda huduma ya Rehema sio kuanzia hivi ameanza kujulikana, before hajaanza kujulikana na mpaka anavyoendelea, na tabia yake inamwakilisha Mungu sana.
Mm, yeah, yeah. Mm, mm.
Matendo yake yanamwakilisha Mungu.
That's nice. Yeah.
Kiukweli I really appreciate, na anaendelea mbali, anaenda mbali zaidi.
Mm, mm, mm.
Kikubwa tuzidi kumuombea.
Yeah.
Maombi yanahitajika sana kwa mtumishi wa Mungu kama yule. Kuja vile juu, si kila mtu anaweza kufurahia sana.
Mm, mm. Anapenda kweli.
No, mafuta aliyokuwa nayo yasizimike.
Yeah, of course.
Upako aliokuwa nao usipotee kwa sababu tu ya watu kuleta labda fitina au nini.
Mm. Nani anakumotivate sana kwenye uimbaji ambaye probably from very beginning kipindi unapambana pambana ulikuwa unamcheki?
Tuzidi kumuombea. Mimi ni wa ajabu, sio kwamba nachukia Tanzania.
Mm, mm,
The first woman ambaye nilikuwa nikimfuatilia Cece Winans, alafu nikaja kumfuatilia sana Tasha before sijajua wa Tanzania wengi.
mm, yeah. Tasha Cobbs. Yeah.
Na kiukweli mimi nikisema nilikuwa inspired na watu ndo nikaimba ni uongo, kama nimekupa historia yangu.
Mm, yeah, of course, yeah.
Siku be inspired kuimba na watu.
Na watu.
Ni mtumishi wa Mungu aliona kitu kwangu.
Mm, of course. Mm,
Kwa nikaanza kumfuatilia Tasha, jamani nilikuwa na feel, na akaja yule Jack aliyoimba kwamba you are bigger than the universe, yule pale.
mm, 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 mm.
Naye nikawa namfuatilia sana. Sasa kwa Tanzania nyimbo ambazo nilikuwa nimeanza kuzisikia kabla hata sijaokoka ni Christina Shusho, wa kuabudiwa, wa kuheshi na Pendo Nkone.
Sure. Mm, mm, mm.
Ni watu ambao most the time na kipindi nilikuwa napitia pale katikati ni nyimbo ambazo zilikuwa zinalia sana kwenye moyo wangu na zikani transform kwa namna moja ama nyingine, zikanifanya nimpende sana Mungu, nimpende sana upande wa Kikristo zaidi.
Mm, mm. Mm, mm, mm. Sikiliza sana. Mm, mm. Yeah, yeah.
Kwa hiyo nilivyokuja kwenye gospel, watu ambao nilikuwa ninawaona, Angel Benard ni mtu ambaye nisikie tu ile salama na nyimbo nyingine za nyuma, ile nainuka sijui ile simama sijui ile.
Mm, mm. Eh, inuka tena.
Hey, nikaanza kumtafuta ule dada, kumfuatilia.
Nikajikuta napenda uimbaji wake balaa.
Yeah.
From there nikakutana na Jessica Honore.
Mm.
From there nikaanza kukutana na watu wengine, kina Pondo, naanza sasa kunaanza kuona watu kuanza ehe.
Mm. Ukaingia kwenye gospel industry.
Lakini nikashukuru Mungu watu wao, baadaye nikajikuta tu automatically niko wako kwenye maisha yangu.
Yeah.
Yaani automatically tu.
Automatically.
Sio kwamba nilitumia nguvu kusema I need you, I need you, chini. Automatically nikajikuta niko kwenye chain ile, nimejikuta tu wakifanya vitu vyao naenda kufanya nini, nikawa napenda kujifunza kwao.
Mm. Kwao. Mm. Mm. Mm.
Wakiwa na event ya aina yoyote, kama nipo sina kazi naenda.
Mm. Mm.
Wakiposti nyimbo yoyote naingia mtandaoni, nasikiliza, naanza kuuliza maswali nikiweza.
Mm. Mm. Mm.
Nimemfuata mpaka Popo, mpaka kuna nyimbo mara ya mwisho nilitaka kufanya live recording, nilimtumia nisaidie kuinyoosha vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Nikampa idea, akaniimbia kidogo mpaka kwenye simu, sema sikuifanyia.
Yeah. Yeah, of course.
Nikawa nyimbo ni nyingi, nikawa nimeikata.
Yeah, of course. Yeah.
Alinisaidia vizuri tu.
Mm. Mm. Mm.
Zoravo naye namfuataga, ananiambia fanya hivi, sijui fanya hivi.
Yeah. Mm.
Nafuataga watu wengine wanakuwa wananisaidia kwa namna ya tofauti ambayo mimi binafsi kwa namna walivyo pengine nilihisi wasingeweza kufanya hivyo.
Mm. Yeah. Ya kwao. Mm. Mm. Wasingeweza kufanya hivyo.
Yes. Lakini pia hata nikiwa na kiu kufanya collab na mtu sitamani kutumiaga akili zangu.
Mm.
Watu wananiambia mbona ufanye collab, ufanye collab, naamini kumbe Mungu alikuwa anasubiri collab kwenye live recording.
Of course.
Mbona ufanye collab, mbona ufanye collab, yani mtu anakuambia fanya collab ukue, nikasema no, Mungu ndo anafanya watu wakue.
Mm. Yeah.
Sio collab kumbe imekuja imetokea kwenye live recording.
Ziwakuze watu. Live recording.
Kwa watu kama hao wanani inspire na wafuatilia kina Joel Lwaga.
Yeah.
Wengi wengi, kuna huyu kaka ameongezeka sasa hivi, Leonard Mshindi, for sure.
Ah, Ushindi.
I love the way ana worship yule kaka.
Yeah.
I love the way ana worship God. Leonard Ushindi, nikaanza kumfuatilia hivyo na watu wengine endelee kuwafuatilia kuwafuatilia.
Mm. Mm, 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 mm.
So unajua unapokuwa kuna vitu vingi unakuwa huvijui na watu wengi wajui.
Mm.
Kwa hiyo the more una grow unakutana huyu mwimbaji unazidi na yeye kumfuatilia.
Wajui. Vitu of people. Mm, mm.
Ila sasa kuna watu wangu ambao wanajua hapa
Hapa naishi.
hapa naishi. Sio wote.
Bana, hii ilikuwa The Gospel Table with my sister Ritha Komba. Tumefika mwishoni kabisa, na nataka nimkusanyie wadada hapa kama buku 5 hivi, afu nimpe dakika moja awaambie neno la ushindi. Kuna dada kama 5,000 na kutazama pale my sister, alafu dakika moja tu ya neno la ushindi alafu tuage.
Okay.
Yeah.
Okay, nataka niseme tu hivi, the impossible to be possible, it is possible. Kisichowezekana kuwezekana inawezekana. Watu wengi tuna hofu ya watu na sio hofu ya Mungu. Ndio maana tunashindwa kufanya yaliyo makubwa ambayo Mungu ametuandalia kwayo. Tunaogopa nikishindwa Mfinanga atanionaje? Nikishindwa kanisa langu litanitazamaje? Ni heri ukathubutu tukaona umepiga hatua kulikoni ukashindwa kwa sababu unawaogopa watu. Hofu yetu iwe kwa Mungu, isiwe kwa wanadamu. Ndio maana tunamtenda Mungu dhambi kwa sababu tunawaogopa wanadamu na sio Mungu aliye hai. Hofu yetu ikiwa kwa Mungu tutafanya yaliyokuwa makuu. Hofu yetu ikiwa kwa Mungu tutamuinua huyu Mungu, tutasomeka vizuri kwa watu. Anza na hicho ulichokuwa nacho, alafu mengine Mungu atayazidisha. Kuna siku moja nilikuwa namwambia dada mmoja, unasema hauna hela. Alikuwa anasuka. Nikamwambia kuna uzi unauzwa shilingi 100. Nenda kaununue ule uzi. Alafu mtafute mtu huyu aliyesema nataka umsuke, kaa hapa. Akamsuka zile nywele za shilingi 15,000, ametumia uzi wa shilingi 100. Kwenye shilingi 100 aliyokuwa anaidharau aliona ni ndogo, alikuja kupata shilingi 15,000. Kwa hiyo ukikiheshimu kile Mungu alichokupatia, ndio tiketi ya wewe kuweza kuthubutu kufanya yaliyokuwa makubwa. Usione kila, hakuna kitu kidogo kwenye hii dunia. Na shida haipo kuwa na pesa. Shida ipo kwako wewe. Unaitumiaje hiyo pesa ndogo inayopita mikononi mwako kama wewe dada? Sasa wadada wengi siku hizi, umepata shilingi 50,000, unawaza nywele ya shilingi 15,000, wakati unajua una ndoto unatakiwa uzitimize. Kwa nini ile shilingi 50,000 usichukue 10,000 ukaweka kwenye akiba, ukachukua 10,000 ukaweka kwenye malengo yako, ukachukua 10,000 ukasema unaenda kununua. Sio lazima ule chakula cha 3,000 kwa siku. Kula chakula cha 1,500 hata 1,000, kuna miogo jamani. Miogo buku tu ukinunua na chai ya 200, maisha yameenda. Kwa nini wewe siku uspendi shilingi 5,000? Alafu hapo hapo unalalamika maisha magumu, oh ndoto zangu. Anza na kidogo ulichokuwa nacho ili kesho kukuletea hayo mamilioni ya pesa. Usisubiri uwe na milioni 10 ufanye kitu. Anza na hicho kidogo. Kutoka kwenye shilingi 100 ya uzi, mtu amepata nywele za shilingi 15,000. Haya 15,000 imezaa zaidi, akinunua uzi wa shilingi 500 atapata shilingi ngapi huyo? Kwa hiyo tusidharau vile vidogo, vina faida. Shida wadada tunapenda mambo makubwa.
Tuonekane, tukoje, tunaonekanaje, tunashindwa kufanya mambo mazuri katika ufalme wa Mungu. Wewe ni mtoto wa kifalme, akugusaye wewe ameigusa mboni ya jicho la Mungu. Usipojua kwamba Mungu anaishi ndani yako, utashindwa kufanya yaliyokuwa makubwa. Mtumie Mungu aliyo ndani yako kukuwezesha hicho ulichokuwa nacho. Nilimwambia kaka mmoja hivi, alikuwa na binti, anasema mimi na kitu fulani, lakini huyu dada ana matumizi mabaya sana. Nikamwambia unaweza leo ukanunua kioo, unataka kufungua saluni, weka ndani kioo kimoja. Kesho tafuta mashine, weka ndani. Anza hapo nyumbani kwenu, alafu then baadaye utakuja ufanye kikubwa. Shida tunataka mambo makubwa, alafu vile vidogo tulivyokuwa navyo hatujui kuvitumia. Hivyo vikubwa tutaviweza dada zangu? Kama umeshindwa kutumia kidogo Mungu amekupatia leo, hicho kikubwa Mungu akikupatia utaweza? Amka, shtuka, simama, inawezekana.
Amen. Jamani, hiyo ni zaidi ya mahubiri kabisa hayo ambayo yanamtoa mtu chini kabisa.
Yes.
Of course tuko na dada yetu Ritha Komba. Ninaamini mambo mengi sana umejifunza kutokea kwake na yamekuwa ya baraka maisha ya kwake, mziki wa kwake. Dada Ritha, tumefanya hii program. Hebu very short, lini tutarajie nyimbo ya kwanza kutoka kwenye live recording ambayo tumeifanya?
Yaani mimi nilikuwa sitamani huu mwezi uishe.
Eti, eh? Kwa hiyo mwezi huu tutarajie kitu.
Kwa naomba huu mwezi huu ikichelewa sana labda mwezi wa 8 mwanzoni, ila natarajia sana mwezi huu tupate kitu kipya, maana sijatoa nyimbo muda mrefu kwa sababu ya kupata break ya maandalizi na mambo mengine.
Mwezi huu. Yeah. Okay.
Yes.
So stay tuned. Wewe hakikisha unafika kwenye YouTube channel ya kwake Ritha Komba, una subscribe Instagram ya kwake Komba, una subscribe huko ya namna hiyo, alafu Facebook
Ritha Komba. Ritha Aven Komba. Yes. Facebook ipo haina kasi.
lakini haiko active sana, ya, haiko active sana. Kwa hiyo utampata hapo pawili hapo, utampata either ni YouTube ya kwake au utampata kwenye Instagram page yake.
Yes. Yes.
Yaani uko kaa tayari anytime mwezi huu tunaachia kazi yetu nzuri utukufu mkubwa sana.
Tunaachia kazi mpya ya utukufu wa Bwana.
Bidada nywele zilikuwa zimekaa vizuri sana, Gauni ilinyooka fulani hivi unajua, Ya mataa yalimpiga kushoto kulia, Kutokea kule alipotokea kwa Leonard Shayo mpaka kwenye mataa mataa.
Tunapiga hatua live record. Thank you. Kwa neema.
Acha bwana wewe, acha bwana wewe.
Haikuwa rahisi. Na hamna kitu rahisi ila Mungu tu anatusaidia. Yes.
Sisi tulikuwa tuko na Ritha Komba. Mungu akubariki sana mpaka wakati mwingine tena. Hii ni TGT ya hapa hapa.
Yes.
God bless you so much.